Umalaya wangu upo mbele au upo nyuma?
Mnagombana nini nyinyi watu wazima? Mnaniletea aibu.
Hana adabu.
Ehe, katika hizi ndoa mbili ambazo unatarajia kuolewa, ni ipi ambayo unaipa umuhimu sana?
Ni yangu mimi na mshauri ndio muhimu sana kwa sasa.
Kwa nini isiwe kati yako wewe na Kelvin ambaye ndio baba wa ujauzito huo uliobeba tumboni mwako?
Samahani kwanza dada yangu. Kwani wewe ni kuwaje au umetumwa? Maana mimi sikuelewi. Upo kwangu au upo kwingine? Nashindwa kabisa kukutofautisha dada yangu. Sikuelewi.
Mimi sio kuadi wa mtu yoyote ule, mdogo wangu. Ila mara nyingi napenda sana watu waishi kwa usawa, bila kujali nani kamkosea nani au nani amekosewa na nani. Ni hilo tu.
Ah. Kumbe wewe sio timu yangu eh? Ina maana upo tayari kumtetea mtu muovu kwa kuhitaji usawa? Kwani wewe Mungu? Tena nahisi hata Mungu katumba tuna tofauti zetu. Nisikilize dada yangu. Mi hayo mambo akiwa siyataki.
Sasa ndo unakasirika mdogo wangu. Wewe ujue bado ni binti mdogo sana, alafu ni binti mrembo. Unavyokasirika kasirika ovyo, utakuja kuzeeka siku si zako ujue. Najua kuna haki zako ambazo unazitafuta, na ndio maana yeyote atakayeongea jambo lolote kukuhusu wewe, unahisi kama anakukandamiza vile. Mimi sina maana hiyo, wala sipo huko kabisa.
Ah. Sasa kama upo huko, kwa nini kila unapokutana na mimi lazima uongelee mambo yangu? Yaani ni kana kwamba mtu unayepinga sana mambo yangu unatamani nitelekezwe, sio? Na nikishatelekezwa ndo furaha yako eh? Kwamba utaenjoy.
Ah, mdogo wangu, mbona umefika mbali sana? Ene, naomba unisamehe kwa kila kitu ambacho nimekizungumza, unachoona nimekukosea na kukukwaza. Mimi sikuwa na maana hiyo.
Haina shida. Ila kuanzia sasa, kuanzia leo, kila unapokutana na mimi basi naomba usiongelee mambo ya kurudisha akili yangu nyuma. Kwa sasa nahitaji akili yangu iende mbele, sio kurudi nyuma tena kama zamani. Umenielewa?
Sawa, nitatii sheria bila shuruti na kuahidi mdogo wangu. Ehe, niambie, hiyo ndoa yako ya kwanza unatarajia kuolewa lini?
Ndoa yangu feki, naolewa muda wowote kuanzia sasa. Nitakwenda kuolewa ndoa feki nisiyoipenda na Kevin wa Magelo, ila ndoa yangu OG na ndoa ambayo nimeidhamiria, nitaenda kuolewa na Omari Mshauri.
Ujue Daisha, moyo wangu unaniuma sana kuona Alfani amekusudia kuniacha mimi na kwenda kumuoa huyu binti mbaya Emiliana. Sasa mbona unanicheka jamani?
Hapa sasa ndo nakwenda kuelewa kwa nini sisi wanawake hatueleweki nini tunataka kwenye hii dunia. Kupitia wewe Sunaya, ndio nakwenda kuelewa kwa nini sehemu nyingi sana zinatusema sisi wanawake.
Sasa mbona kama niongee jambo la kushangaza sana?
Sio kushangaza tu. Kwani wewe si ndio uliomtamkia Kelvin wewe mwenyewe kwa mdomo wako kuwa humtaki? Na ulimwambia kwa sasa akae mbali na wewe. Eh? Na ukasema kwamba mapenzi yako, maisha yako, hisia zako zote umehamishia kwa mume wako jinga tunutu. Sio wewe?
Ni kweli. Lakini naona kama bado hatoki moyoni mwangu Daisha. Sijui hata nifanye kitu gani. Da.
Sunaya, hilo sasa ni pepo la ngono. Ni pepo la matamanio. Hivi kwa nini sisi wanawake haturidhiki jamani? Eh? Kwa nini sisi hatujui tunataka nini? Na mara nyingi tumekuwa tunataka kuruka mitaro wakati hatujaagana na nyonga. Haya maisha hayahitaji masihara wala mzaha hata kidogo. Wewe uliona wapi mwanamke aliye serious katika kukimbia akawa anakimbia huku ameshika matiti? Au ndo tuamini katika usemi wa akwambiaye pole ndo kashakukosea? Sunaya mdogo wangu, kama utaanza tena kujirudisha kwa Kelvin, utakuwa huna tofauti na mtu ambaye kachukua baskeli na kuipeleka sheri kwa lengo la kujaza mafuta.
Tafadhali sana nakuomba kwa hili ninalokuambia. Naomba kuongea na shemeji yangu Sunaia. Asinichukie kupitiliza. Itakuwa kama ananikosea sana mimi. Nadhani unatambua mimi ni binadamu pia. Kuna uwezekano mkubwa sana uvumilivu kunishinda. Hata mimi nikamgeukia yeye na kuanza kumtukana, kumbeza na hata kumjibu vibaya ambavyo wewe ukisikia hutopendezwa nalo.
Ni kweli unachokisema mdogo wangu. Kila uvumilivu una kikomo chake, na nimesikia mengi sana kuwahusu nyinyi wawili na huko kutokuelewana kwenu. Ingawaje mimi naamini hiyo sintofahamu yenu ni lazima kutakuwa kuna sababu maalum, lakini tu nikuombe kitu mdogo wangu, jaribu kumwepuka, yaani kaa naye mbali tu.
Ndivyo ninavyofanya kumwepuka. Ndiyo maana hujawahi kuniona niko naye karibu mara kwa mara. Sasa ombi langu kwako, naomba umjenge shemeji yangu, asiendelee kunitusi na hata kunikashifu pia.
Mudi, kwani shemegi yako alishawahi kukukashifu kwa chochote kile?
Ndiyo, na sio mara moja wala mara mbili. Kilichoniuma zaidi kutoka kwa shemeji yangu Sunaia, aliweza kunitamkia kuwa jongo wangu hapandi mtungi. Na hakuishia pale, aliongeza kusema hapa nilipo ipo kama tai tu. Sasa kaka, kama yeye kapata nguvu ya kutamka kitu kama kile, huoni kama ananifanya na mimi niweze kumtukana vile ambavyo nataka mwenyewe? Je, kwako wewe itakuwa ni jambo jema utakapokuja kulisikia hili?
Hapana, halitakuwa jambo jema hilo, lakini na yeye ni binadamu, hawezi tu kukutana na wewe na kuanza kukutusi, kukukashifu pasipokuwa na sababu yoyote ile ya msingi. Kwani chanzo cha hizo kashfa ni nini?
Upo sahihi, wala siwezi kupinga kwa hilo. Ni kweli sababu ipo, na sababu hii huenda ukawa umeshaisikia au hujaisikia, na hata kama utakuwa umeshaisikia basi utakuwa hujaelewa. Sababu yenyewe ni baada ya mimi kumwokoa yeye kwenye tukio la kufukuzwa na Kelvin.
Nakuuliza wewe, kipi unachokitafuta kwenye maisha yangu mimi? Yaani wewe umeona haitoshi kuachana na mimi, umeenda kumtafuta kakaangu mshauri, ukaenda kwenda kumsimulia, si ndio? Na baada ya kumsimulia ukampelekea na maneno mengine kwamba kuachana kwangu mimi na wewe kumesababishwa kwa sababu mimi niko na Emiliana kimapenzi. Hivi unachokitafuta nini kutoka kwangu mimi wewe? Kwani wewe hujui kama Emiliana ni mwanamke wa kakaangu mimi?
Pointi iko hivi. Nimeenda kumwambia ukweli wote kaka yako kuwa mimi sina tena mahusiano na wewe, ili asije akanishobokea tena kwa kuniita shemeji. Hapo mimi kosa langu ni nini? Msukuma toleo la mwisho wewe. Yaani Kevin wewe unanipiga mimi? Unanipiga mimi wewe? Kimepenya eh?
Ah. Kumbe wewe haunijui, si ndio? Haunijui nyang'au wewe eti?
Hebu niache. Wewe mpumbavu nini? Unanishikashika ili weje?
Sunaia, mbona ubadiliki wewe? Na kwa nini unanichukia mimi? Kwa nini kila wakati nakosa thamani kwako? Na wewe unasikia kuvuta mimi hapa. Ni dhahiri kwamba umekwisha jeruhiwa wewe huko nyuma.
Kwa hiyo unataka kuniambia kunivuta kwako hapa ndo nikuone umefanya jambo la maana sana, wakati huko nilikotoka nimejiokoa mwenyewe kwa miguu yangu. Hebu acha shobo wewe.
Sawa, hakuna shida.
Mimi nilijua kwamba wewe ni miongoni mwa wenzangu, kumbe haiko hivyo.
Niwe mwenzako kivipi? Kwani wewe ni jinsia moja na mimi? Au wewe ndo wale wa Abdalla kuitwa Dula? Mbona sikuelewi kijana, kaza wewe.
Ni kweli huwezi kunielewa na siwezi kukulaumu kwa maneno yako, na mimi ndio kujilaumu, maana mimi ndio nilifanya makosa ya kutokujua rangi ya chupi yako ile siku ambayo wewe unataka mimi nikutumie na mimi sikuhitaji. Hapo ndipo nilifanya makosa na kiukweli najutia sana. Wala ningelifanya vile nisingedharauliwa kama hivi kwa sasa ninavyodharaulika.
Sio kipindi kile tu, hata ukipewa sasa huwezi kula. Na nilichogundua wewe ni hanisi, maji baridi. Hapo ilipo, ipo kama tai tu, haina kazi yoyote. Na kama unashindwa kula, ni wazi kabisa unaliwa. Maana sijawahi kukuona ukiwa na kisichana chochote. Nilikupa kazi ya kudili na Emiliana, lakini mpaka leo ni kimya tu. Pumbavu wewe.
Naomba nisikize shemeji. Waswahili wanasema usimdharau usiyemjua. Kwa kuwa umemaliza maneno yako yote, naomba nikuhakikishie, siwezi kufa bila kufanya mapenzi na wewe. Iwe ukiwa hai au umekufa, iwe kichawi au kikawaida, lazima hili litimie. Na hii ndio nadhiri yangu kwako.
Oh, safi sana. Sasa kama ulishindwa kula kilichochinjwa, kilichonyongwa utakiweza? Punga sese wewe.
Sawa, mimi nimekuelewa mdogo wangu, na hili niachie mimi, nitalishughulikia. Nitajaribu kuongea na shemegi yako na kujaribu kuliweka sawa swala hili, ingawaje kwa sasa shemegi yako hayuko sawa. Hata hivyo, nina mpango wa kwenda kukutana na daktari ili aweze kuchunguzwa huko kutokuwa sawa kwake kunatokana na nini. Kiukweli natamani hata kwenda kukutana na hawa wanasaikolojia ili waweze kurudisha akili ya shemegi yako ikae sawa. Lakini pia Waswahili wanasema msema peke hushinda. Hivyo sasa nikuombe kitu mdogo wangu. Swala hili naomba twende tukalizungumzie nyumbani tukiwa wote watatu.
Ni kweli mimi simpendi kutoka moyoni mdogo wako Mudi, na sijaona sababu ya mimi kumpenda yeye.
Lakini mke wangu, ni kwa nini umeamua kuanika silaha zako tena mbele ya adui ambaye yuko hapa mbele yako kwa ajili ya kuomba suluhu? Hauoni kama unazidi kuchochea ugomvi na vita isiyoisha?
Nachochea ili apate hasira za kuendelea kunichukia mimi, kama mimi tu ninavyomchukia yeye, ili hii vita isije ikaisha kwa suluhu, bali kila mmoja apate ushindi wake kwa kishindo, na hiyo ndio itakuwa furaha yangu mimi.
Kwani mke wangu, huyu Mudi amekukosea nini hasa? Hebu nieleze hapa kinaga ubaga, mke wangu, na mimi nijue alichokukosea mdogo wangu.
Wala hata sikumbuki kama alishawahi kunikosea kitu. Ni basi tu nimetokea kutokumkubali yeye. Na kwenye hii dunia, hata kama wangekufa watu wote, tukabaki wawili mimi na yeye, sitahitaji msaada wowote kutoka kwake. Na kama kuna alichowahi kukuambia kabla ya hiki kikao, basi pigia mstari. Hiyo ndio itakuwa sababu mojawapo.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa, ila tambua ya kwamba siku zote kwenye kila ubaya mwisho wake ni madhara. Wewe kumdhuru yeye ama yeye kukudhuru wewe katika hii vita yenu. Lakini ikitokea mke wangu umedhurika kwenye hii vita, basi sihitaji unihusishe mimi kwa chochote kile, kwa sababu unavyoonekana kiu yako kubwa ni kumdhuru huyu shemeji yako.
Lakini tambua ya kwamba unapambana vita na adui ambaye kwamba sio wa jinsia yako. Na katika vita siku zote kila mmoja anatumia mbinu tofauti tofauti ili mradi tu aweze kupata ushindi.
Wala hata usijali mume wangu, na unatakiwa uniamini kwenye hili kwa sababu nimejipanga vya kutosha. Huyu ni mchache sana kwangu.
Sawa, kama ni hivyo basi nikutakie kila laheri kwenye mapambano yako baina ya wewe na huyu shemeji yako.
Kipindi naanza kukufahamu nilijua ni binti wa maana, msichana mwenye stara zake, mtu unayejiheshimu. Kumbe ovyo. Mwangalie kwanza na lisura lake, kama mbwa anayejinyoosha.
Haya, mie mbwa ninayejinyoosha. Nikuulize kitu we malaika wa Bwana. Ni kitu gani kinachokufanya unabwata hapa bila sababu ya msingi?
Labda tu nikwambie, tunajizima data. Malaya mkubwa wewe, mshirikina, mtu usiyejielewa. Kilichokufanya utoe hizi 11 zako uende kwa mshauri ukamwambie kwamba mimi na Kevin tuna mahusiano ni nini kama sio umbea? Eh? Kama sio chonganishi na unafiki. Haya, labda nikuulize tu, baada ya kumwambia hivyo mshauri amekulipa au umefaidika na nini?
Alo ya foma. Ha? Kwa hiyo kumbe hii ndo sababu inayokufanya unabwata. Sasa subiri nikuthibitishie tena kwa herufi kubwa. Ndiyo nilienda pale. Na nilienda ili kujitoa kwa sababu sitaki tena kuhusishwa na mapenzi yenu hayo ya kipuuzi. Sasa hapa kosa langu liko wapi mimi mara ya kunuka wewe?
Yaani wewe isingekuwa na mheshimu kaka Jinga, haki ya Mungu, wewe ningetoka na ili sikio. Mbwa mkubwa wewe, mwangalie kwanza na sura lake, mshenzi mkubwa wewe, mtu mwenyewe hujielewi, haueleweki, unataka nini? Upo upo tu jinga na kila kitu, lakini haueleweki, mara kwa Kevi mara kwa nani. Wewe hunijui vizuri wewe.
Unawashwa eh?
Nawashwa nikune.
Sasa testi mitambo kunigusa, alafu nikukune mshenzi wewe, malaya mkubwa.
Unaniita mimi malaya?
Kumbe
Hey, sasa ngoja nikuonyeshe umalaya wangu upo mbele au upo nyuma.
Mnagombana nini nyinyi watu wazima? Hamuoni hata aibu?
Hana adabu.
Hamuoni hata haya, wanawake wazima wazuri afu mnagombana barabarani kweli? Nyinyi wahovyo.
Tena ushukuru Daisha amekuja akakuokoa. Isingekuwa hivyo ningekugeuza wewe ungekuwa kama hii nguo.
Hebu wewe bwana, hebu acha kimdomo.
hauna cha kunifanya wewe, bado mtoto mdogo sana wewe.
Sina cha kunifanya eh. Na uwezo wa kufanya chochote na usinifanye kitu.
Nimwache akupige, maana unaongea sana.
Niachie uwanja. Tena nilikuwa natamani uniachie uwanja nimnyoshe. Yaani hii siku haijaisha, tutakutana.
Sogea. Beba vitu vyako, hebu nenda.
Tutakutana tu, malaya mkubwa wewe, kahaba usiojielewa. Unachanganya tu.
Hebu bwana wewe, hebu nenda.
Jaribu. Tutakutana. Hatujamalizana. Yaani ili aliishi mpaka liishe.
Nasikia upo kwenye harakati za kutaka kumzini shemeji yako Sunaia baada ya yeye kuonekana kutokuwa na nidhamu kwako.
Ndiyo, uko sahihi. Na wala hata hujakosa chochote kile.
Sasa endapo utafanikiwa kwenye hiyo mbinu ya kutaka kumzini shemeji yako, iwe awe hai au amekufa, itakupatia furaha ya kudumu kwenye maisha yako?
Swadakta, kama mimi huyu hilo jambo nitaitekeleza, na imani nitakuwa na amani ya kudumu maisha yangu yote kuliko ilivyo hivi sasa.
Kwa hiyo huna hofu kabisa endapo kakako atagundua kwamba umemzini mke wake? Huoni kama utajitengenezea chuki na ugomvi baina yako wewe na kakako?
Kwa kipindi hiki kilichofikia, niko tayari kupokea lawama zote kutoka kwa mtu yeyote, na hata ikibidi udugu wa mimi na kaka yangu Tunutu ukiishia hapa sio vibaya, ili mradi tu kutimiza azima yangu kwa yule binti Sunaia. Kwa hili jambo nilikuwa dada Aisha, hakuna mtu yoyote yule wa kunizuia mimi niache, yani wa kunishawishi mimi niache, kwa sababu hili jambo lina nadhiri ndani yake.
Mbona mmefika mbali hivyo?
Yaani mpaka mambo ya nadhiri yamo. Hivi kwa nini msisameheane tu? Kwa nini mnayakuza mambo kiasi hicho?
Nini? Rahisi rahisi tu yani, rahisi rahisi tu nimsamehe. Kitu ambacho hujui. Sunaiya ni jeuri sana sana, ni jeuri sana. Si mara ya kwanza. Nishawahi kumsamehe mara nyingi tu kwenye mambo yake mengi ambayo wewe huyafahamu. Lakini akaona mimi ni mjinga. Kwa wakati huu nikwambie tu, huruma yangu imefika kikomo. Acha nibadilike niwe vile anavyotaka yeye.
Hebu ngoja nikuulize swali. Kwa sasa ni jambo gani kubwa ambalo kakufanyia mpaka wewe ifikie kuchukua maamuzi makubwa kama hayo? Ni jambo gani hilo ambalo halisameheki?
Toka umefika hapa, hilo ndio ilikuwa ni swala la kuuliza tu. Yaani pointi zako zote ulizoongea zote, hii ndio kwa pointi ya kuongea. Labda nikuambie tu kitu kimoja. Sunaiya kavuka mipaka. Na wakati huu anahitaji apewe adhabu ambayo mimi naijua mimi na si mtu mwingine. Hivi Sunaiya huyu shemeji yangu mimi ni wakufanya kuniambia kwamba mimi huyu uume wangu upo kama taa, yani una hang hang tu haufanyi kazi yoyote ile. Mimi huyu.
Na nilichogundua wewe ni Hanisi, maji baridi. Hapo ilipo, ipo kama tai tu, haina kazi yoyote. Na kama unashindwa kula, ni wazi kabisa unaliwa. Maana sijawahi kukuona ukiwa na kisichana chochote.
Nikwambie tu hiyo sasa ndio sababu tukunifanya mimi nimtumie Sunaiya. Na kingine, kama Sunaiya atakuwa hajafunzwa na wazazi wake, basi kwa sasa anatakiwa afunzwe na ulimwengu, na mimi ndio ulimwengu mwenyewe.
Sunaiya, unajua kuna wakati naona kabisa baadhi ya matatizo huwa unayasababisha wewe mwenyewe.
Kama matatizo yako.
Kwa sasa umeingia kwenye vita mpya baina yako wewe na shemeji yako Mudi Kigugumizi.
Daisha, hebu acha kumtaja huyo takataka hapa. Basi mimi nikajua umedhamiria kunigombisha na mtu wa maana sana. Kumbe huyo mweu msukule wa ukoo.
Du, kumbe hili jambo lipo serious kiasi hicho. Ujue kupitia hizo kauli zako za dharau zinaashiria kabisa kwamba wewe humpendi na wala hutaki hata kumuona shemeji yako.
Sio simpendi tu, natamani hata afe, kwa sababu sipendi hata kumuona. Mshenzi kabisa yule.
Astaghfirullah. Wewe Sunaiya wewe, maneno gani wewe unaongea? Unajua ni dhambi kwa Mola wako eh? Tunatakiwa tupendane wanadamu, hatupaswi kuchukiana kiasi hicho. Hebu niambie, ni jambo gani kubwa alilokufanyia mpaka unamchukia kiasi hicho shemeji yako?
Daisha, hata nikikupa sababu haiwezi kusaidia chochote. Kama vipi wewe potezea tu.
Yaani unadharau ujue. Sasa kama ulikuwa hujui, hizo dharau zako unazomfanyia wewe shemeji yako zitapelekea yeye kufikiria kukufanyia wewe jambo baya sana.
Daisha, hawezi na hatokaa akaweza kamwe.
Ujue nafikiria na kutafakari zaidi, endapo siku ikatokea huyo shemeji yako akawini kukufanyia jambo la ajabu, sipati picha hayo majuto ambayo utakayoyapitia. Wewe endelea kujiongelesha tu kwa dharau.
Hebu ondoa shaka kwenye hilo. Yule mtu hata angedhamiria kunifanyia kitu gani, hawezi kuwa mshindi kwenye chochote. Hivi wewe uliona wapi au ulisikia wapi joka la kibisa likang'ata? Na hata liking'ata haliwezi kuwa na madhara.
Haya, sawa. Ila mimi mwenzio huwa nawaogopa sana wanaume. Naogopa kubishana wala kushindana na mwanaume. Unajua mwanaume ni kiumbe wa ajabu sana. Mwanaume ni mtu ambaye akiamua kulifanya jambo lake atatumia kila aina ya mbinu ili aweze kulitimiza. Kwa hiyo ndugu yangu, kuwa makini katika hilo. Shauri yako.
Halo, kaka Juma Tunutu.
Niambie ndugu yangu. Hata hivyo umefanya vyema sana kunipigia.
Kwa hiyo niongee dhamira yangu ya kukupigia ama nikusikilize kwanza?
Sio mbaya kunipa nafasi mimi niongee, then baada ya mimi kuongea na wewe utaongea. Ratiba ya ndoa yako ni leo, hivyo unapaswa kwenda kununua kanzu pamoja na sandals kwa ajili ya kujiandaa na ndoa yako.
Kaka, nasikitika kukuambia kwamba sitokuwepo kwenye hiyo harusi.
Unasemaje wewe?
Najua hautoweza kunielewa kwa haraka, ila ipo hivyo mkuu. Nimefikiria nikaona hapana, Siwezi kuoa mwanamke ambaye wewe unataka nimuoe wakati mimi simpendi na yupo mwanamke ambaye nampenda mimi.
Sawa, lakini unajua kama unaanza kunikosea adabu na kujaribu kushusha utu wangu.
Nisamee kwa hilo. Pia ningependa nikujulishe kuwa kuanzia leo mimi sitofika tena hapo. Nahama kabisa, naenda kukaa sehemu ambako nitakuwa nikiishi na kaka yangu.
Hakuna shida. Muhimu umeamua kujiongeza mwenyewe tu na kuondoka pale nyumbani kwangu. Na hilo ndilo kubwa kwangu kuliko mengine yote.
Sawa kaka, ila naomba sana usinichukie, maana ni nafsi yangu tu ndio inashindwa kuwa na maamuzi sahihi juu ya hili. Kila nikijaribu kuwa sehemu ya amri zako, hasa hili la kumuoa huyu Emiliana, kiukweli nakosa kabisa majibu.
Sawa, nikutakie maisha mema.
Unasemaje wewe chizi?
Nimetoka kumpigia simu mume wako sasa hivi kwamba mimi sihitaji tena kumuoa Emiliana.
He? Hivi wewe ni mweu nini? Unawezaje kukataa kuoa siku muhimu hii kama ya leo? Una utimamu wa akili kweli wewe?
Sasa huo utimamu mimi niutoe wapi? Mimi sina utimamu wowote ule.
Yaani Kevi wewe, kwa nini ukatae kumuoa binti wa watu?
Stella, mimi nimekataa hii ndoa kwa sababu yako wewe, kipenzi changu. Mwanamke wangu, mwanamke wa maisha yangu, kipenzi cha moyo wangu.
Yaani kweli wewe ni mpuuzi. Unaacha kufata matakwa ya mtu kwa faida yako, alafu wewe unafata miemko yako. I say, koma kabisa kunifanya mimi ngao ya maovu yako.
Sawa Stella, wewe niite majina yote utakayo. Yaani ukitaka niite kichaa, niite mweu, nibeze tu vyovyote uwezavyo. Ila nikwambie tu kitu kimoja Stella. Mimi nikifa nitakufa na wewe, na kama nitaishi basi nitaishi na wewe. Ila nikuahidi tu Stella, siwezi kukuacha wewe hata siku moja, iwe kwa heri ama kwa shari, nitakufa na wewe.
Mume wangu, hivi unajua huyu jamaa ni mpumbavu kweli?
Jamaa gani tena huyo mke wangu?
Si huyu mpolipoli Kevin?
Kelvin ana taarifa gani?
Si ndio huyu ametoka kunipigia simu hapa sasa hivi. Ananiambia eti hawezi kufunga ndoa na Ilham. Hivi anawezaje kugairisha siku yake ya ndoa muhimu kama ya leo? Hivi ana akili kweli yule?
Hata mimi amenipa taarifa kama hizo alizokupa wewe. Na amenipa kwa njia ya simu. Lakini pia amesema kwamba amehama mazima hapa nyumbani kwetu. Na kuna sehemu ameipata, ataishi huko.
Amehama? Ameenda wapi? We unapajua au?
Mbona ni kama vile umetaharuki baada ya kukupa taarifa ya kuhama kwake?
Hapana mume wangu. Ninashangaa tu. Hivi anawezaje kusema amehama wakati nguo zake zote zimo humu ndani? Asije akawa anatutania yule.
Iwe utani, iwe kweli, kitu pekee ninachokitaka ni yeye kuondoka hapa nyumbani kwetu na kutuacha na maisha yetu. Hizo nguo unazosema ameziacha, atazipata tu kwa njia yoyote ile. Huenda pengine hata hana hata shida nazo.
Sidhani kama inaweza kuwa hivyo. Ila huyu jamaa ana akili za kitoto sana.
Sasa mtahadharishe. Kosa lolote lile atakalo nikosea mimi kupitia wewe mke wangu, aise, atajikuta yupo sehemu mbaya sana ambayo hajawahi kukaa kwenye maisha yake. Huruma yangu sasa imefika kikomo chake.
Shemeji, unachofanya kwa kakangu hakifai. Sambona ndimu ya unga umetia kwenye chai. Ni kipi ulichokosa kwa kaka?
Mpaka ukachiti ukadanga, maana unakitembeza, majirani wanabeza, tunaonekana jau au tunakuendekeza. Shemeji we bado nayo nafasi, nenda taratibu sije ipo za nafsi. Shemeji we bado nayo nafasi. Shemeji yo, mbona kaka anakupenda sana. Shemeji yo, hivi ni kipi kinachokuchanganya? Shemeji yo, mbona kaka anakupenda sana. Shemeji yo, hivi ni kipi kinachokuchanganya?
Shemeji, kipi unachotaka? Kaka kashindwa kukupatia. Asa mbona umevuka?